Au sio? Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo wanataka kuonyesha kile walichonacho, na mojawapo wa kuonyesha ni sehemu kama mechi kama hizo.
Kwa ina maana ni kweli mechi za Simba, Yanga, timu hizi zingine za daraja la kati huwa mnazitumia kama daraja la kwenda juu zaidi, kwa maana huwa mnakamia zaidi ilivyo kawaida.
Hapana. Mimi nafikiri mpaka sisi tukaanza kuangalia wachezaji wangu walivyo, wako relax kabisa, unaona. Lakini labda pita huko lazima atakuwa anajiuliza maswali mawili matatu hivi, kule ile kesho atacheza nani? Hivi kesho sio atakuwepo Samson Mbangula, sio atakuwepo nani? Wanajiuliza yani, unaona, kwa sababu wanajua. Lakini sisi wachezaji wetu tufanyeje? Kwa sababu wanachukua kwa ni game kama game zingine, unaona, sio kwamba tunakamia, sio kama game plan. Yani game plan ya mwalimu ndio inayocheza uwanjani. Unaona, wakishiriki kwa wachezaji wakikamata ile game plan ya mwalimu ndio inayofanya kazi uwanjani, ila sio kusema eti tunaingia kwa kukamia. Hapana, sisi tunacheza kama kawaida. Ndio maana unaona Yanga wanashinda mechi kubwa, lakini wamefungwa na EF. EF ambayo yuko chini kabisa kule. Juzi sasa hivi tumeona Messi amefungwa na timu yake na wale Serbia. Unaona? Kwa hiyo yani ni matokeo Saudi Arabia. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira, ni matokeo ya mpira ambayo huwa yanatokea pale pasipo kutarajia wewe. Kwa maana hiyo kuwa hata shabiki usiingie na matokeo uwanjani. Kama vile mchezaji anaingia hajui matokeo ni yapi.
Maswali mawili ya mwisho kutoka kwangu. Moja ni kweli unbeaten ya Yanga ilikuwa inawakera zaidi timu pinzani ikiwemo wachezaji kuona jamaa wanashinda tu, mwaka unapinduka wanashinda tu
Ni kweli unachokisema, lakini mimi nilikuwa nachokiona kwa ile unbeaten inawadanganya. Kwa sababu huwezi yani ukitaka ujue kwa nyumba yako imekamilika, lazima tu kuona sehemu inavuja ndipo utaona kumbe. Lakini unaposhinda mechi zote unajua uko sahihi, lakini kumbe hauko sahihi. Unaona? Kwa sababu utakuendelea kujiamini kwa wewe una timu bora, unaona, kuliko wengine wote. Lakini unashindaje mechi hizo? Unashinda kwa namna gani? Unaona? Kwa inakuwa ni beaten, lakini je, zinashindwa, wanashinda kwa namna gani? Au ni vipi? Au timu yetu iko bora? Kwa hiyo kadi hivyo wanavyofungwa hivi, kwa mfano hivyo umefungwa, lazima atakuwa kina kitu fulani umejiuliza na wenyewe. Kwa kumbe kuna sehemu fulani hatuko sahihi. Kwa pale unapofungwa ndipo unapopata kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo ni jambo zuri, unaona, ni jambo zuri kwa Yanga wajifunze kitu na nafikiri kupitia labda mchezo wetu wa kesho kutwa na sisi tunaweza kufanya jambo vile vile.
kabisa.
Naweza Mkapa. Kwa Mkapa hapo hapo. Kwa sababu ni kitu gani? Kwa sababu wenyewe wanatumia miguu miwili na sisi tunatumia miguu miwili. Kwa kila kitu kinawezekana. Hakuna kisichowezekana kwenye mpira. Unaona? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga matokeo, sio binadamu. Binadamu anaenda tu pale lakini hajui nini kitakachotokea. Lakini Mwenyezi Mungu anajua. Kwa sababu yeye anatujua sisi tulivyo, yeye ndo aliyetuumba sisi. Kwa matokeo yale Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani atayapata au nani atayakosa. Lakini sisi tutaenda kupambana mwanzo mwisho.
Pira la namna gani sasa Jumapili? Maana ulitupa kauli nzito kidogo msimu uliopita. Jumapili pira la namna gani?
Jumapili yani sasa lile sasa kwa mechi ya kesho kutwa, ili utaka ucheze vizuri mechi hizo, tunaingiza kwata na gwaride pale. Unaona?
Mixer.
Yani unapiga mixer yani afu chumbali chumbali tupo tu saizi. Timu yetu kachumbali saizi kapo yani, au sio?
Ni udagaa udagaa.
Udaga udaga udambu udambu upo saizi. Au sio? Usifike kama ni prison ambayo kidogo saizi udambu udambu upo. Kwa ninaamini laza zote atazipata kupitia mchezo wetu wa kesho kutwa na Yanga. Laza zote atazipata, watalikuta gwaride humo, afu baadaye tunaenda kwenye kikuku. Hi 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 hi.
Ala. Kumbe kila ni kikuku.
Unaona? Ya, ile yani sio mchezo, kana wakera watu wako juu wewe. Sio mchezo. Kwa hiyo naweza nikawa niko tofauti sana. Naweza nikawa niko tofauti sana sana sana. Kwa sababu huwa mimi simwangalii mchezaji mmoja. Unaona? Huwa simwangalii mchezaji mmoja kwa yule ndo tishio. Unaona? Na siku zote kwa mfano wao wanaona kama Mayele ndo tishio. Lakini Mayele sio tishio. Ila wapo wanaomfanya Mayele aonekane. Nafikiri umenielewa kama wewe mchezaji. Unaona, kama wewe unafuatilia mpira. Kwa kuna sababu. Kwa mfano kama wewe labda unaweza kuwa unapendeza lakini kumbe mkeo ndio maana anakupendezesha. Unaona? Kwa ndio maana nafikiri umenielewa kauli hiyo. Kwa kuna hatumwangalii, kwa hatuangalii kuna wachezaji ambao wapo pale ni asilimia kubwa wote.
Kwa maana ni wachezaji gani sasa hapo ambao wanampendezesha?
Unaona? Sisi tunaenda kukabiliana na wote. Kuanzia golikipa mpaka striker wao.
Wote nitakabiliana nao mpaka ndani ya dakika 90. Kwa sababu ninaamini kuna mchezaji wao mmoja na yeye anatamani sana aweze kupata matokeo kwetu.
Nani?
Lakini mimi nina mabeki. Unajua niulize siku nyingine, lakini leo sikutajii.
Anatamani kufunga mechi ya Prison.
Nina imani kwa sababu ndio timu moja ambayo zinampa shughuli. Unaona? Afu mimi nina beki pale, sasa kuna beki moja jambazi limerudi. Unaona? Kwa maana hiyo sijajua ni mchezaji gani, lakini nimesikia. Yaani nazisikia kwa watu. Kwa tutaonana hiyo Jumapili.
Baada ya mechi hiyo tutakutafuta bwana, tuambie.
Mnitafute. Chochote kitakachotokea mimi nitawajibu majibu yenu, maswali yenu yote nitawajibu.
Kwa bana mixer limekwama.
Yani msijali. Yani nitafuteni na nitawaambia nani kwa nini limekwama.
Asante sana Captain.
Hamna shida.